Hao wageni shoga yangu wamekuja muda gani?
Wamekuja asubuhi, kesho yaani asubuhi ya saa 4 mpaka sasa hivi saa 10 wapo pale.
Haya, mimi nimepika maharage, wageni wako wanakulaga maharage.
Wanakula kwani watoto wasile? Utachaguaje mboga?
Haya, leta mboga. Maana wewe shoga yangu uje mpaka uwape mboga.
Nipo shoga yangu, niende wapi?
Eh. Haya. Sasa sikiliza nikwambie, sawa? Bakuli yangu nimekupa, sio kwamba unaenda kuhamia nayo. Umenielewa? Eh? Hiyo bakuli shoga yangu unaenda kawapa wageni wako uirudishe. Bakuli yenyewe ya plastiki sio udongo, lakini haijali ya kwangu mwenyewe. Mambo yako kuazima vitu, ukienda huko shoga yangu na yangu sitaki. Una sendawili yangu, una wigi langu shoga, mpaka leo hutaki kuleta, sio una mpango gani? Wigi yenyewe nakuona tuna post post kwenye mitandao sasa hivi, sio unaipaka mgando shoga yangu, limekakama kama shoga yangu sitaki. Hiyo shoga mboga mimi siwezi.
Shoga yangu nakuletea. Alafu shoga yangu unapenda sana kunisemaga wewe. Maana mtaani kuna sikia sasa vineno shoga yangu kafanya hivi na hivi na hivi na hivi kweli.
Eh, kweli sasa mimi nikakusema pembeni mimi nakuogopa. Kama mama taarifa haya amekufikia mimi mwenyewe nashukuru.
Nitakuletea shoga yangu, hata usijali wala nini.
Peleka mboga.
Umesikia?
Poa.
Nitakuletea tu. Kwanza shilingi ngapi?
Ukija hapa siku nyingine nitakuwa nakukimbiza.
Haina shida.
Karibu.
Ngoja basi mimi niende.
Poa. Mwanamume pia hajafagia asubuhi.
Wanaume kweli wanaume kweli. Aha. Mke wangu Mwamvita.
Niambie.
Haya, haina kuchelewa, haina kulemba mama. Leta mzigo hapa mezani, watu bangwe bangwe kiondoka. Niko kibaruani, niko moto. Niko kibaruani mama. Wewe.
Wewe ndio unanipelekesha kama vile mimi mgeni wako.
Fanya hivyo bwana. Wote nimepata madili ya maana huko. Eh. Wewe unafikiri dili la kusafisha watu unafikiri kazi ndogo? Changamka, changamka wenzangu watanizima. Eh, leta maji hapa ya kunawa. Mwamvita.
Jamani, sinakuja, mbona hivyo? Hebu nakula mimi maji sijachota bado.
Ah, ngoja. 5, 8. Mwamvita. Mwamvita.
Nakusikia.
Maragwe ni haya haya.
Ndio hayo yamebakia.
Haya.
Wewe ndani hamna hata mboga.
We, sikunda upuzi wako ndo haya haya.
Ndio yamebakia hayo hayo, ndani hamna mboga, kula hapo, ushibe ulale. Kama utalala utatembea.
Ina maana ndani hatina marage yoyote mengine katika sufuria yaliyobaki.
Eh, maharage ndani yameisha mwangu, yamebakia hayo. Hapa alikuja shoga yangu ana shida.
Mwamvita. Pumu kwanza hapo hapo Mwamvita. Mwamvita, naomba usititafute. Mwamvita, sikunda kuntibwa nyongo imi. Mwamvita, mimi wakati marage haya kabla hujabandika, nimekaa ndani kwa uchunguzi wangu nilijua kabisa haya mambo. Nimehesabu marage yalikuwa 120. 120 nimehesabu haya moja moja, na nilikwambia wakati unabandika haya marage, wakati unayaunga usiyakohoge kohoge, ili mradi asije akapondeka pondeka nikakosa hesabu yangu vizuri. Sasa hapa nahesabu marage haya 120 hayafiki. Mimi nimekupa marage mangapi wewe, au unaniona mimi mpuuzi? Marage mengine ameenda wapi Mwamvita? Na naomba ile marage yangu bwana.
Mume wangu mbaya wewe. Kwa hiyo umekaa kitako kabisa unahesabu mboga.
Sio kukaa kitako, timekaa mpaka kimgongo mgongo. Mimi nimekaa na hesabu ya marage, tina bajeti yangu marage 30 tinakula asubuhi, marage 30 tinakula mchana, marage 30 jioni, marage 30 usiku. Wakija na wao wengine je, inakuwaje? Hebu naomba marage yangu bwana, sitaki majala. Marage tumehesabu haya. Na nilikwambia usikoroge koroge. Kwa nini umekoroga koroga?
Sasa nikwambie sawa. Hapa alikuja shoga yangu. Ana shida zimemfika hapa, udugu wangu kabisa wa damu. Upo. Vitu vyangu na mwazima vyake ananiazima.
He?
Kaja hapa ana shida, naomba mboga na wageni wamejaa. Mimi nikampa maharage. Kwa hiyo amebakia hapa, mimi mume wangu ule utulie.
Yeah. Wewe usitipande kichwani wewe. Usitipande kichwani hata mara moja. Ukiniona nakuwa fala siku moja moja usinione lofa zaidi.
Umenielewa? Hakuna cha amekuja shoga yangu bwabwa wala punga hapa. Ninachotaka yeye amechukua maharage kwa sababu gani? Ameacha nyumba ngapi huko kutoka huko alipotoka anakuja kuazima maharage. Yeye hana mume. Tinauliza maswali, hana mume. Shoga yako ndai nani?
Virasta wanakaa hapo.
Na vilasta nitavinyonyoa sasa. Kwa sababu ya rasta anaona apiki nyama aje kuchukua maharage kwetu. Sasa urasta leo namvua vyeo. Naomba utipeleke, peleka chakula ndani.
Mume wangu twende hadi kwa watu huko tukaanze kuleta vurugu.
Naomba tusibishane, nyanyuka, beba maharage peleka ndani tukapate maharage yetu. Nataka maharage yangu.
Ah, wewe, yani
Nataka maharage yangu. Hata uchini mimi mwenyewe chini nimezaliwa nao, nimelelewa Mirembe na nitakufa Mirembe.
wewe ukanibadilisha mimi baba langu kweli.
Chukua. Mkakudhalilishe. Wakati yako kuja kuomba kudhalilishwa, tite tuondoke. Wapi umesema naitwa nani?
Jamani.
Karibu bwana mteule.
Asante ndugu yangu.
Karibu sana, naona huu ndio muda mwafaka.
Maana jinsi ulivyonitembeza hivi nimependa mazingira.
Mazingira unaonaje mazuri eh? Hadi naombea ombea huku bwana. Unajua bwana, ukikaa ukiishi sehemu ambayo imetulia kama hii, yani ni vizuri sana.
Na mwenyewe nimependa mazingira, nimefurahi. Hapo kuniambia kuna muda mwafaka huko. Naona safi sana.
Bwana. Kweli ndio muda mwenyewe.
Naosha kwanza mheshimiwa.
Hamna dawa tu.
Asante. Karibu sana.
Bado sijala.
Karibu.
Asante. Mimi si unajua mtumishi wa Mungu.
Nafahamu. Na hujaacha tu.
Siwezi kuacha. Sasa ningependa kwamba kabla ya kula tuombe. Sawa.
Sawa.
Naombeni tufungue macho ili nibariki chakula. Baba, katika jina la Yesu, naomba ubariki chakula hichi cha huyu bwana Kacha na mke wake.
Na hapa.
Naomba kabisa kwamba mke wake akila chakula.
Kaka huko.
Naomba wote wabariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti.
Ndo hawa. Ndo hawa.
Naomba ubariki na uzidi.
Tena niulize kwa makini. Ingekuwa hawa hawafanyi maombi, ningevuruga vuruga kila kitu hapa. Kwa sababu wako katika madhabahu ya kujitegemea haya, tumekuja kupata maharage yetu. Haya ni maharage yangu nimehesabu mwenyewe mpaka losti ni la kwangu. Sio kitu vipi? Sio kitu vipi? Tena nakwambia hivi, ukome na ukome na ukomae. Na rasta zako kama mke wa farasi, nakwambia ukome kabisa kuja kuomba mboga kwangu. Nao waache wafanye maombi tena wamuombe Yesu. Kama Yesu aliweza kushusha mikate, mwambieni huyo Yesu mnayemuomba katika chakula changu awashushie mboga yenu. Mbwa nyinyi waomba omba nyinyi. Kome kabisa. Na wewe.
Asante Mungu Baba. Naomba tufungue macho tule chakula. Fungue macho.
Vipi? Mboga iko wapi?
Mume wangu samahani, ile mboga nilienda tu kuazima kwa jirani, kwa mwenye kashakuja kuchukua hapa.
Msa?
Mwenye kaja kuchukua.
Hivi unataka kuniambia ile mboga ukupika ndani?
Ndiyo mume wangu.
Asubuhi nilipotoka sikukuachia hela ya matumizi.
Hela haikutosha.
Wewe mwanamke, wewe una akili za namna gani?
Kacha, Kacha.
Eh? Mteule, nisikilize nikwambie.
Hapana.
Unajua hawa wanawake, hawa watu wanaokopesha kopesha hivi vitu, hawa akina Mua, wanawaharibu akili.
Hapana, hapana. Unamkosea shemeji. Nisikilize. Unamkosea shemeji na mimi unanikosea. Sawa. Haya masuala ya kugombana, bora hata kwamba tungekula chakula, hata kama hivi hivi tungekula alafu nyinyi mkaenda ndani mkagombana. Mambo gani haya mnaongea mbele yangu mimi mgeni? Sio vizuri.
Hizo tabia za ajabu mimi sipendi. Sipendi kuzisikia. Unasikia? Unanizalilisha mke wangu.
Msamehe.
Unanizalilisha. Yaani umenizalilisha sana.
Kacha. Kacha, Kacha.
Nitakulaje chakula bila mboga?
Kacha, msamehe bwana. Unajua tena mambo ya kina mama, hawa wanawake tu. Msamehe.
Haya, chukua hichi chakula chako, toa, toa. Toa hicho chakula, peleka huko. Hawa wanawake ndio tabia zao. Unaweza ukamwachia hela ya matumizi au wanajali vikoba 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 kila mua, yani ndio wanawachanganya kabisa akili zao.
Punguza jazba, huwezi jua kitu kilichotokea.